Leo tunajifunza mambo matano ambayo hutakiwi kuyafanya unapokuwa unapunguza uzito katika sayansi mapishi. Karibu sana. Kitu cha kwanza kabisa, usitafute njia fupi fupi. Ushagai kusikia kwamba punguza uzito ndani ya siku 7, punguza uzito ndani ya siku 21, punguza uzito ndani ya mwezi mmoja. Achana na hizo njia. Kwa nini? Unapotaka kupunguza uzito, unatakiwa pia upate namna ya kuweza kudhibiti uzito wako usinenepe tena. Sasa njia fupi fupi maana yake ukimaliza kupunguza uzito wako unarudi kwenye nini? Unarudia tena kula vibaya, unanenepa tena. Kwa hiyo tafuta kitu tunaita mfumo. Mfumo yani way of eating, mfumo ambao utakula maisha yako yote ili usiweze kunenepa tena. Katika sayansi ya mapishi tunakufundisha namna ya kuweza kupungua na namna ya kuweza kudhibiti kilo zako zisiongezeke tena. Kwa hiyo achana na mifumo fupi fupi, zile njia fupi fupi, kwa sababu utapungua lakini utanenepa tena. Tafuta mfumo. Ndio maana wanawaambia hivi, wewe kweli unaweza ukawa na mfumo wa kushindia yai moja na chai, yai moja na chai, yai moja na chai kwa muda wa miaka yote ambayo umebakiza hapa duniani? Huwezi ukajinyima milele. Maana yake kujinyima kama njia ya kupunguza uzito sio mfumo wa milele utakao kusaidia wewe kudhibiti uzito. Unatakiwa utafute mfumo. Hivi kweli wewe unataka kuniambia hizo dawa unazonunua ili uweze kupunguza uzito utazinunua milele ili uweze kudhibiti uzito wako? Hapana. Kitu cha pili ambacho hutaki kukifanya unapokuwa unatekeleza sayansi ya mapishi, kitu hiki ni kwamba mzani isiwe kipimo cha afya njema. Usiupe mzani kipaumbele unapokuwa unatekeleza sayansi ya mapishi. Unaweza ukawa unatekeleza sayansi ya mapishi mwezi mzima, ukipanda kwenye mzani haujapungua kilo zozote, lakini ukijitathmini kiafya umepata mabadiliko makubwa sana. Mfano, ulikuwa na presha kali, presha yako sasa hivi imeanza kupoa. Ulikuwa na kisukari kinakusumbua sana, sukari yako sasa hivi inaanza kusoma vizuri. Ulikuwa na ganzi kali sana katika miguu yako, lakini ganzi inaanza kupotea kabisa au imepotea kabisa. Miguu ilikuwa inavimba, miguu ikanyauka. Ulikuwa na njaa kali, zile njaa zikaondoka. Kwa hiyo hizo ndizo pongezi ambazo umepatiwa na mwili wako. Unatakiwa ujipongeze, unatakiwa ufurahie, umeelewa eh? Yaani kama ni sherehe kubwa ya kwamba kitu unachokifanya kina matokeo chanya, hivyo ndivyo vitu ambavyo unatakiwa ujipongeze kabisa hatua za awali. Mzani utajipongeza baadaye. Kwa hiyo unapokuwa unatekeleza sayansi ya mapishi, tuna malengo ya muda mfupi na tuna malengo ya muda mrefu. Kama malengo ya muda mfupi umeyatimiza, zile kero zilizokuwa zinakufanya hata usingizi ukose, sasa hivi zimeondoka, unapata usingizi mzuri. Kwa nini unataka kukatishwa tamaa na mzani? Kwa nini unataka kukatishwa tamaa na mzani? Weka mbali mzani wako. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nasema kwamba mwili huwa unaanza kudhurika ndani kwanza kabla haujajidhihirisha kwa nje. Unapojiona una kitambi, maana yake kuna kitu fulani kinaendelea ndani ya mwili ambacho kitaalamu huwa tunaita insulin resistance. Kwa hiyo kitambi is the reflection, yani ni kama vile unapoona nyumba yako inapasuka, ina ule ukuta unapasuka, maana yake kuna kitu fulani kinachoendelea kwenye msingi wa nyumba yako ambacho hakikuwekwa vizuri na fundi. Kwa hiyo sasa mwili lazima kwanza ujitibie nini kwa ndani. Ndio maana wale watu ambao wanaenda kufanya operation za kupakua mafuta, sawa, utaonekana hauna nyama uzembe, lakini kwa ndani utakuwa bado una maradhi. Kwa hiyo maradhi tunatakiwa tuyatibie kwa ndani, alafu ndipo matokeo yanakuja kujionyesha kwa nje hapo baadaye. Kwa hiyo kupungua kilo ni malengo ya baadaye. Malengo madogo madogo kwanza lazima tuyafikie na tu celebrate tunapoyafikia. Usikatishwe tamaa na mzani. Mzani isiwe kipimo cha maendeleo mazuri katika programu yako. Mara nyingi huwa tunasema kwamba katika sayansi ya mapishi binadamu huwa anaanza kupungua uzito anapokuwa wiki ya 3 mpaka Mwezi mmoja. Unapopanda katika mzani unaona umepungua kilo nyingi sana ndani ya mwezi mmoja, sio kwamba umeunguza mafuta. Yawezekana tu mwili wako ulikuwa umebeba maji mengi, kwa hiyo ulipopanda kwenye mzani mwili wako ukaonekana umepungua. Ni kwa sababu ukipunguza vyakula vya wanga mwili unaachia maji ambayo hayana kazi yoyote, yanaondoka katika mwili. Kwa hiyo sasa nakushauri tena kwamba furahia matokeo madogo madogo unayoyapata ndani ya mwezi mmoja. Kwa mfano, kuwa mwepesi, ganzi kuondoka, usingizi wako unaanza kupata vizuri, nguvu za kiume zinarudi, umeona shauku ya tendo la ndoa inarudi, unaona ganzi inaondoka, maumivu makali uliokuwa unayasikia katika mwili kama miba miba inachoma inaondoka, ule uchovu unashindwa kuamka kitandani, unaamka kwa kujivutavuta imeondoka. Hivyo ndivyo vitu ambavyo unatakiwa uvifurahie kabla mzani haujasema kwamba umepungua. Kitu cha tatu rafiki yangu, hiki ndio kitu ambacho kinawaponza watu wengi sana. Usijilinganishe na mtu yoyote jinsi unavyokula. Yaani the way unavyokula, amini kwamba wewe mwili wako uko hivyo. Yaani iko hivyo. Binadamu ni sawa kama gari ambayo ina matenki mawili ya mafuta. Kuna tenki la diesel na kuna tenki la petroli. Sasa unapopata kitambi, maana yake ni kwamba mwili wako umekuwa designed kula aina fulani ya chakula, halafu wewe umeupa aina fulani ya chakula ambacho mwili wako hauwezi kuhimili kula hivyo kwa muda mrefu. Sasa ni sawa kama gari yako imekuwa designed kujiendesha kwa kiwango kikubwa cha mafuta ya petroli, halafu wewe unaweka mafuta mengi ya diesel. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba gari yako inaanza kugoma, vuu, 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 gari haiendi. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na kitambi, inakuja kisukari, inakuja pressure, unakuja uvimbe kwenye kizazi, unakuja ganzi, unakosa usingizi, gari sasa imegoma. Gari sasa imegoma. Kwa hiyo tunachokifanya, mimi engineer wa mwili wako, tunafanyaje? Tunafanya fama, tunaenda tunazima, tunafunga ile system ya vyakula vya wanga. Tunaubadilishia mwili wako mfumo wa kujipatia nishati ya mwili. Kwa hiyo mfumo unaotekeleza kwa mujibu wa sayansi ya mapishi, utapata viinilishe vyote, utapata nguvu tena maradufu kuliko hata ulivyokuwa unakula mwanzo. Kwa hiyo hebu usijilinganishe na mtu. Kama unapungua, kama unapona maradhi, usimtamani jirani yako anayekula kinyume na wewe unavyokula. Na kingine ninachokumegea siri tu ni kwamba usiwe mwepesi wa kumshirikisha kila mtu unayekutana naye. Mimi nimeanza diet bana, si unajua tena nataka nipungue ili tumbo. Kwa kula kula hivyo, wewe unakula vitu vinono vinono hivyo, kweli wewe utapungua? Mtu anakusema kwa sababu wewe ndo umejifanya mjuaji, umemshirikisha kitu unachokifanya. Hebu kaa nalo moyoni. Kwani kupungua mpaka utangaze? Kwani kupunguza mwili wako mpaka utangaze? Wewe acha wakuseme hivyo hivyo, wewe bonge nini, umejikatia tamaa, lakini wewe akili wapi? Akili kichwa. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha kwamba wewe unakuwa makini sana na kile unachokitekeleza, na usimshirikishe mtu mwingine kwamba wewe unafanya nini kwa malengo gani. Akikuona wewe unakula hivyo kwa sababu umejikatia tamaa na uzito wako, wewe acha, usibishane naye, wewe endelea kutekeleza. Distraction zote zinazokuja kwa sauti, kwa namna yoyote, kwa wanaokukebehi, wewe endelea kutekeleza na usijilinganishe na mtu, kwa sababu tunaweza tukala chakula hicho hicho wote hapa, wewe ukanenepa mwenzako asinenepe, wewe ukaugua mwenzako asiugue. Kwa hiyo hakuna mfumo wa aina moja ambao unawafaa wote. Hata sayansi ya mapishi haimfai kila mtu, inakufaa wewe ambao umeanza kupata matokeo. Kwa hiyo endelea kufanya na kufanya na kufanya mpaka tukutibie maradhi yako hayo yote. Jambo la nne tunasema kwamba ondoa mtizamo hasi. Mtizamo hasi wa kwamba mbona kula kiafya ni gharama hivi jamani. Yes, kama unaona gharama, hebu pata maradhi ndo utajua gharama ilivyo kubwa. Hivi unajua gharama ya Zile strips za kupimia sukari kila siku asubuhi ujitoboe, mchana ujitoboe na jioni ujitoboe, na panapotokea dharura ujitoboe. Strips 25 zinauzwa shilingi 25,000. Kila strips inauzwa shilingi 1,000. Kwa hiyo unapojipima tu sukari, kama unajipima mara 2 mpaka mara 3 kwa siku, wengine mpaka mara 5 kwa siku, wanapoteza shilingi 2,000 mpaka shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa kujipima tu kila siku kwa mwezi mmoja utahitaji kugharimika, unatakiwa uwe na bajeti ya shilingi 150,000. Mbali na hivyo, unatakiwa uwe na vidonge vya kunywa vya sukari kila siku. Na kisukari huwa kinakuja na maafa mengine, kinakuja na upungufu wa nguvu za kiume, kinakuja na uvimbe kwenye kizazi, kinakuja na upungufu wa shauku ya tendo la ndoa, kinakuja na ugumba. Hiyo ni kisukari. Kinakuja na ganzi. Hayo ni maradhi ambayo yanakuja na magonjwa mengine. Kinakuja figo inakufa, figo kusafishwa kila mwezi. Kusafishwa kwa mara moja kinagharimu pesa nyingi sana. Kwa mwezi mmoja unatakiwa utenge zaidi ya milioni 1 kusafishwa figo. Kwa hiyo kama unaona kula kiafya ni gharama, hebu subiri maradhi uje uone gharama zilivyo kubwa. Kwa hiyo ondoa mtizamo ya kwamba kula kiafya ni gharama. Hakuna raha hapa duniani ambayo inazidi raha aina zote kama kuwa na afya njema. Ukiwa na afya njema bana, kuna raha. Kula vizuri uwe na afya njema. Hebu wewe unatakiwa uwe na kilo 70, alafu unakuwa na kilo 90. Umebeba kilo 20, mafuta ya kilo 20 unakuwa nayo, chooni unayo, kanisani unayo, kitandani unabilingita nayo mafuta ya kilo 20. Ni adhabu, ni adhabu sana. Kwa hiyo unapopata pesa, jipongeze kwa kula vizuri. Kama pesa yako unayoipata inaishia kwenye chakula kizuri, hebu pigana basi utafute vyanzo vingine vya vipato ili kuhakikisha kwamba unaendelea kulinda afya yako. Kwa hiyo ninachokushauri kwamba cha kwanza kabisa unapotaka kunusuru afya yako, bajeti yako ya kwanza ya pesa yako ielekeze kwenye kula vyakula vizuri vinavyolinda, sio kubomoa afya yako. Unakuta mtu amepata labda amepandishwa cheo, ameongezewa mshahara, anaenda kujipongeza kwa kula vyakula vinavyobomoa afya. Tunatakiwa tuache hiyo mitindo ya ajabu. Umemaliza chuo labda chuo kikuu, umepewa degree yako, unaenda kujipongeza kwa kula vyakula vinavyobomoa afya yako. Labda uko kwenye harusi yako au kwenye birthday yako, unaenda kujipongeza vyakula ambavyo mwisho wa mwezi unaofuata vitakuweka kwenye maumivu makali wakati wa hedhi. Hebu tuacheni tabia ya kujipongeza kwa vyakula vinavyobomoa afya. Kula kiafya hakuna muda. Unakuta mwingine anaangalia Jumapili anakula vibaya, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndo anakula vizuri. Anakwambia weekend hii bana lazima niharibu diet. No. Kula kiafya is a continuous process. Kwa hiyo unatakiwa muda wote ule kiafya. Hakuna cha excuse kwamba weekend unaharibu diet. No. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze mfumo mzuri wa sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi haina muda, haina Jumapili, haina leo siku ya harusi, haina hii siku ya birthday. Sayansi ya mapishi unatakiwa uitekeleze maisha yako yote, siku yoyote, muda wote. Jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie, mazoezi pekee. Hata kama unafanya mazoezi ya kumwaga damu bila kuzingatia chakula unachoenda kununua sokoni, bila kuzingatia namna unavyokuja kukiandaa kile chakula, bila kuzingatia namna ambavyo unakipika kile chakula, bila kuzingatia namna unavyokula hivyo chakula, yani bila kuzingatia sayansi ya mapishi, unasukuma ukuta rafiki yangu, hautapata mafanikio. Kama ukipata mafanikio basi atakuwa ni mazoezi makali. Unajua kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba nakimbia kilomita 15 kwa siku asubuhi na jioni, lakini nimeshindwa hata kupunguza hata kilo moja. Nikamwambia unakulaje? Alivyonisimulia jinsi anavyokula nikasikitika sana. Swala zima la kupungua uzito liko kwenye sahani yako. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie kuangalia ubora wa chakula unachokula. So, Kitambi sio ulafi na nyama uzembe sio ishara ya kwamba wewe ni mvivu. Ndio maana wanaita nyama uzembe, wanakutafsiri ya kwamba wewe ni mzembe, wewe ni mvivu, lakini sio kweli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haujapata elimu ya kujua kwamba hiki chakula ninachokula kina quality gani, kina ubora gani. Unaweza ukala chakula kingi lakini kikawa na ubora na ukaweza ukapungua uzito. Mfano mimi naweza nikala, naweza nikatenga pale labda mayai yangu na mboga za majani na maparachichi hata 4, mimi nikapungua uzito, lakini wewe ambaye umekula chapati moja na chai, wewe usipungue uzito, kwa sababu tunachoangalia ni ubora, jinsi gani kile chakula ukikiweka mwilini kinaenda kuitika kwa kumwaga homoni inayong'ang'ania mafuta au kwa kumwaga homoni kidogo au nyingi. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi magumu sana, unaweza ukafanya mazoezi magumu sana, lakini inapokuja kwenye kula unauzuia mwili wako kuyaunguza yale mafuta. Kwa hiyo wewe unafanya mazoezi magumu, unaporudi nyumbani mwili wako unauzuia usiunguze mafuta. Unafanya mazoezi, unaporudi nyumbani mwili wako unauzuia kuunguza mafuta. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba unatakiwa uzingatie kwa asilimia zaidi ya 90 kile unachokula ili uweze kupata mafanikio kwenye mazoezi. Kwa hiyo vyakula ambavyo tunavishauri katika sayansi ya mapishi lazima uvizingatie. Kama wewe ni mwana mazoezi utapata matokeo makubwa sana. Lakini siri kubwa ambayo nakumegea, usifanye mazoezi ambayo yanaumiza mwili wako. Mfano, wewe una uzito mkubwa, magoti yanakuuma, una kilo 140, hata ile kutembea tu kidogo unakaa, moyo, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, miguu yako imevimba, moyo unasukuma mzigo mkubwa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, mazoezi gani utafanya? Kwa hiyo cha kwanza huwa tunashauri ya kwamba fanya mazoezi ambayo yako chini ya kiwango ambacho wewe unahimili. Fanya mazoezi yako ndani ya kiwango chako cha uhimili. Hiyo ndo siri kubwa ya mafanikio unapokuwa unafanya sayansi ya mapishi. Kwa kadri unavyozidi kupata matokeo chanya katika sayansi ya mapishi, utakuwa unaongeza physical performance yako. Unakuwa unaongeza uwezo wako wa kuperform mazoezi, unaongeza uwezo wako wa kuperform mazoezi mpaka unafikia kiwango cha juu kabisa, na hapo ndipo utakuwa unapata matokeo makubwa sana ya uponyaji katika mwili wako. Rafiki yangu, nadhani umenielewa mambo matano ambayo unatakiwa uyazingatie ili uweze kupungua uzito kiurahisi kabisa. Nimefundisha maelfu ya Watanzania namna ya kupungua uzito kiurahisi kabisa bila kupigana mieleka na njaa. Kama wewe unahitaji kupungua uzito kiurahisi kabisa bila kupigana mieleka na njaa, tuna kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki kimewakomboa maelfu na maelfu ya Watanzania. Yaani katika kitabu ambacho kila ninapoangalia katika mitandao ya kijamii naambiwa asante dokta, asante dokta, nikishika simu yangu asante dokta, asante dokta. Ni kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Napenda sana siku moja ukisome na napenda sana ukizingatie. Hiki kwanza kinafanya nini hiki kitabu? Kwanza, kitakutengeneza kuwa kijana unayejitambua, kitakutengeneza kuwa dada unayejitambua, kitakutengeneza kuwa baba ujaye unayejitambua, mama ujaye unayejitambua. Kitabu hiki pia, kama wewe ni mama tayari, kitakufanya uwe ni mama unayejua namna gani ya kuweza kuikinga familia yako, usiwe unashinda mahospitalini ukisugua benchi kutafuta tiba ya maradhi yanayotokana na lishe mbovu. Kama wewe ni baba mwenye familia, utajua namna gani ya kupunguza kuvuja kwa uchumi wa familia unaouelekeza kwenda kutibia maradhi yanayodhihirika. Kwa sababu kuna maradhi kama kisukari, pumu ya kifua, pumu ya ngozi, uvimbe kwenye kizazi. Ni maradhi ambayo yanakumba familia sana sasa hivi. Sasa ni maradhi ambayo yanapoteza pesa nyingi sana. Kumbe tunaweza kuyatumia, tunaweza tukayazuia kwa kutumia chakula. Halafu pia tunaweza tukahakikisha kwamba uchumi wa familia Unaongezeka kwa sababu maradhi yanapungua. Kwa maradhi yanashusha hata kiwango cha uchumi, yanalegeza uchumi wa familia. Kwa ukipata kitabu hiki kitakusaidia sana. Chukua namba zinazopita hapo chini, tutakupatia popote pale ulipo. Kitabu hiki kinapatikana zaidi ya mikoa 15 hapa Tanzania. Mungu akubariki sana, karibu sana na tukutane hapo kwenye comment. Dondosha comment yako hapo, weka maoni yako kama umefurahia somo hili, lakini pia bonyeza subscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza vipindi vyangu, na pia bonyeza alama ya kengele.